Andikwa subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele. Kwa kufanya hivyo utakuwa umejihakikishia kwamba na familia hai wa chaneli yako pendwa hii hapa. I think sio mgeni huyu bidada ambao unamwona mbele ya kamera kwa hili tukio uzito ambalo liliweza kutokea siku za hivi karibuni baada ya kuonekana anamsaliti mpenzi wake ambaye alikuwa anampenda kiasi kwamba hadi siku ya birthday aliweza kumpelekea keki, ingawa keki hiyo ilikuwa na majungu, keki hiyo ilikuwa na masimango ya screenshot za huyo mpenzi wake mwingine ambaye alikuwa anachiti naye. Lakini pia tuweza kupiga naye story, akasema yule hamtaki tena na vitu vingine kama hivyo. Tunaendelea kupiga naye story, utayajua mengi usiyoyafahamu. Cha msingi na cha maana, mandugu, hakikisha unakuwa nami mwanzo mpaka mwisho. Za leo tena uko poa?
Salama, nipo poa.
Nakuona
Mimi nipo.
umependeza. Watazamaji wengi wanasema yule alikuwa amesuka, yule alikuwa hajasuka. Unaweza ukavua kofia kidogo akatazama kwamba ni yupi ni yupi. Maanake watazamaji wanasema sio yeye, sio yeye, anataka kuvua kofia ili waoneshe kwamba ni mimi.
Ah, no, siwezi kuvua kofia kwa sababu mimi sichanagi nywele.
Waga uchani.
Eh.
Kwa nini hauchani sasa? Mtoto wa kike inabidi uwe clean. Kwa nini uchani?
Sasa zinauma nikichana.
Azikichana zinauma. Nywele zako pilipili.
Ah, sio kipilipili. Nywele zangu mimi za kishombe.
Shombe shombe. Afu mwenyewe kama shombe shombe.
Ah,
Kweli. Uko poa lakini.
Nipo poa.
Sasa hivi vipi tokea ile moment yote imeweza kutokea? Ex wako anasemaje na huyu aliyokuletea keki anasemaje? Yaani combination yao hawa watu wawili inakuwaje kuwaje?
Ah, wale kiukweli hawapatani, ila sijui huko njiani wakikutana ni vipi, hawapatani kweli au vipi? Kwa mimi ninavyojua hawapatani, maanake ilitokea vurugu kubwa, walifika mpaka pale nyumbani hivi.
Nimeambiwa kwamba tumeona kwamba mpaka walipigana. Walikuwa wanapigana kwa sababu tu ya kama wanaume au walikuwa wanapigana kisa wewe?
Kisa mimi walikuwa wanapigana.
Kwa nini sasa wanapigana na wewe upo unaangalia tu jamani? Huoni kama unawakosea wenzio?
Ah, no, mimi sikubaki, nilivyoona wanapigana nikaondoka, maana niliona wasije wakaanza kunipiga na mimi bure nikaondoka.
Mtazamaji, ni mkasa ambao pengine unaweza ukakushtua sana kwa sababu sio kitu cha kawaida au sio jambo la kawaida the way ambavyo moment hii ambavyo imeweza kutokea. Keki ameshakuletea na keki umeipokea, haijalishi umeitumia au haujaitumia. Lakini yote kwa yote amelipa gharama. I mean kuna gharama amezitumia. Na huyo ndo mtu pekee ambaye amekuletea vitu vingi sana. Naweza nikasema. Una mpango gani kuhusu gharama zake?
Mimi sina mpango wote kwa sababu mimi sikumwomba aniletee, aliniletea yeye, yani yeye kama yeye na moyo wake aliamua akaniletea. Kwa hiyo mimi kuhusu hizo gharama zake mimi sijui.
Hivi unajua kama mapenzi yanauma?
Ndio yanauma.
Ulishawahi kuachwa na mtu ambaye unampenda?
Eh, ndio.
Ulijisikiaje?
Niliumia kama yani tuseme kama anavyoumia yeye saizi.
Huyo mpenzi ambaye alikuacha, kuna zawadi gani kubwa ambayo wewe ulishakumpa wewe kama wewe sasa unasema hii zawadi nampa mpenzi wangu?
Mimi. Kiukweli mimi yani niliwahi yani kumpa, yani ilikuwa siku yake ya kuzaliwa, nilimnunuliaga viatu vya 50,000 vile.
Viatu vya 50,000. Avae apendeze bwana mchumba wako. Alikuacha kisa nini?
Yaani aliniacha kwa sababu yani ndo hivi na vile pale ilipotokea pale alipojua kama nimemchiti basi yeye akaona aache, aniache.
Kwa huyo kumbe alikuwa ni watatu sasa. Yaani kuna wa kwanza aliyokuletea keki, kuna wa pili ambaye meseji zimefumwa, kuna watatu pia.
Watatu tena?
Au huyo huyo ambaye ulikuwa unachiti naye ndio ulimpa zawadi?
Eh, huyo ndio kwa nachiti naye.
Kwa hiyo huyo anakuletea zawadi ya keki, wewe tena kwenye birthday ya huyo mwingine unampelekea zawadi ya viatu. Kahuni wewe.
Ah, kidogo tu.
Mtazamaji, si unaelewa mkasa ambavyo unaendelea. Kwa hiyo kiufupi ndo kama ulivyosema kwamba ulimpa hiyo zawadi, lakini pia ulituambia mliachana, yani I mean hamjaachana, wewe bado unamtaka.
Ndio, mimi bado namtaka kwa sababu bado nampenda, sipo tayari bado kuachana naye.
Haupo tayari. Ila yeye akutamkia kama na yeye hakutaki tena.
Yaani kiufupi yeye hakunitamkia. Ila ndio Dalili tu, yani yuko mbali vile.
Dalili tu.
Ndio hivyo.
Hivi mwanaume akiwa deep na wewe kwenye mahusiano, Dalili gani ambazo akizifanya unaona huyu kweli ananipenda?
Ah, hizo sasa hizo sisemi hizo.
Kodi.
Eh, sisemi.
Hata kawaida tu, sio lazima mseme hizo za kwa ndani sana. Yaani kuna mwingine, mwanamke mwingine labda apewe pesa na apewe pesa, I mean mwingine azingatiwe tu just for love, sio pesa tena. Mwingine yani kuna ile tu sio zile priority sana, lakini vile vya kawaida tu.
Ah, vile vya kawaida. Ah, kama ulivyosema pesa hivyo.
Na akupe pesa.
Eh,
Kiasi gani akikupa unahisi anakupenda?
Kwanza akianza kunilipia kodi tu kwanza kama miezi 6 hivi najua huyu kweli maelekezo yapo.
Anakupenda. Kodi miezi 6.
Eh.
Unaishi chumba cha shilingi ngapi?
Ah, mi chumba ninachoishi ni 80,000.
80,000 nalipa miezi 6.
Eh, ndio.
Wewe unakuwa umempa nini ba? Yaani yeye anakupa hiyo 80 kwa sababu umempa nini?
Jamani. Asa hapo si ndo nitajua kama ananipenda, sio kama nimempa kitu. Yaani ni upendo wake tu kuonyesha. Mimi akinilipia hiyo kodi mimi najua huyu ananipenda, sio mpaka nimpe kitu.
Kwa hiyo anakupa hiyo 80 kwa sababu mwanaume yani. Mwanaume sisi tumeambiwa mateso.
Eh. Kwa hivyo.
Na wewe unamwaminisha kwa kipi kwamba I mean unampenda pia?
Ah. Nitamwaminisha ninavyojua mimi nitamwaminisha.
Ungefanya maamuzi gani ungefumaniwa na huyo I mean uliokuwa unachati naye, ungefumania naye chumbani unafanya tendo la ndoa. Ungefanya maamuzi gani kumtetea?
Ah, mimi kama mimi yani ningemtetea vile ninavyojua mimi kwa yani kwa ile hali tuliyofumaniwa ile. Sasa ningemtetea mimi kama mimi yani kusema yani
I mean ungemkataa live huyo aliyokuletea keki, si ndio?
Ndio ningemkataa
live.
Live.
Ah, jamani. Sio mambo ya kawaida haya, ni mambo mazito kweli kweli. Tunaendelea kupiga story na mrembo huyu ambaye kwa namna moja au nyingine mimi naona kama vile mjanja mjanja hivi, kwa sababu moments na matukio ambayo anayafanya ni kama vile hajatulia. Hivyo dini gani?
Mimi Muislamu.
Dini haruhusu kwa hata na mabwana wanne watano?
Hairuhusu.
Ila tu wewe kwa sababu mweupe.
Amna, sio kwa sababu mweupe. Kwani mimi nina mabwana wengi basi. Si walikuwa
Hivi mpaka sasa hivi toka ulivyoanza na nini kufanya vitu hivi, umeweza kuwa na mabwana kama wangapi kwa idadi ya chini kabisa?
Watatu tu basi.
Vipi, alokutoa bikra yupo?
Eh?
Alokutoa bikra.
Alonitoa bikra? Yaani
Yaani kwenye hao watatu yumo?
Eh, yumo.
Bado unampenda?
Ah, sasa hiyo ni siri yangu. Kama nampenda au simpendi siri yangu.
Ah. Na wewe mtoto una mahaba.
Kweli?
Unavutia we mtoto.
We acha basi. Ah.
Unavutia sana.
We kweli?
Ujione? Mimi nakupenda wewe.
Mimi hata sikupendi.
Nikikupa hiyo, nikikulipia kodi hiyo miezi 6.
Ah, unakuwa umejipendekeza. Kwa sababu niliye naye tu yani yeye saizi ananilipia nini? Eh, vitu kama hivyo.
Kwa hiyo kifupi haupo single.
Eh?
Haupo single.
Na mimi siwezi kuwa single. Yaani hata itokee vipi sijui. Jishaua kuniacha leo kesho na penzi jipya. Kwa hiyo mimi siwezi kuwa single.
Kiufupi wewe ili swala la kufumaniwa halijakutia aibu yoyote ile, yani unalichukulia poa kabisa.
Hajanitia aibu mimi kama mimi kwa sababu yani yeye yani huyo aliyekuwa mpenzi wangu alioniletea keki ndo alisababisha mpaka mimi nikafanya hivyo, kwa sababu yeye asinge yani asinge Ewa.
Angekuwa ana perform vizuri.
Mimi nisingefanya yoyote.
Kwa hiyo wewe fresh. Wewe mtoto. Mtazamaji binafsi niseme asante na nikushukuru kwa muda wako. Enjoy your time, nikutakia siku njema sana rafiki yangu.